Mchungaji Dr. Getrude Lwakatare, mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God hapa Mikocheni B. Ningependa kuchukua nafasi hii hakika ni kualike rasmi kwenye kanisa letu la Mlima wa Moto, mahali ambapo Mungu anatenda miujiza, Mungu anakutana na shida za watu mbalimbali. Kama Jumapili ya leo watu wengi wamefunguliwa. Wale ambao wamekawia kupata watoto tumewaombea, wamefunguliwa. Waliokuwa na mapepo majini mahaba wakaachiwa kabisa, na nina uhakika mwaka kesho wakati kama huu watapakata watoto wao. Lakini pia kulikuwa na wadada ambao wengi hawajaolewa, hawajapata wachumba, lakini pia tumewaombea na kuwafungua. Kama walikuwa wamefungwa na wachawi watafunguliwa kabisa, wakafunguliwa kwa jina la Yesu. Lakini pengine kama wamekwama kwa njia yoyote ile, kuna kitu chochote ni kipingamizi, kizuizi, vyote vipingamizi, kwa maombi ya leo wamefunguliwa, kwa maombi ya upako wa mafuta wamefunguliwa, na tuna uhakika kabisa na wao mwaka kesho wakati kama huu watakuwa na waume zao, watakuwa na ndoa zao, au watakuwa wanatarajia kuolewa. Mungu yuko na Mungu anatenda. Tumeona makuu mengi, tumeona maajabu mengi Mungu akitenda. Njoo na wewe upokee muujiza wako. Wajasiriamali wale wanaouza mboga mboga, wale ambao wanauza labda nyanya, vitunguu sokoni, wale watu ambao wana biashara ndogo ndogo kama vile tuseme magenge au mama lishe, kazi ndogo ndogo zile, ili wapate vitambulisho vyao. Jumapili ijayo ni siku maalum tunatoa hivi vitambulisho vya TRA, vya kodi, kusudi usigubuziwe mwaka mzima. Utagubuziwa na mgambo wala na watu wowote, kwa sababu utakuwa na kitambulisho chako cha ujasiriamali, kitambulisho cha Magufuli. Magufuli hoye!
Mama anasema mabinti wote wapakwe miguuni kwanza, alafu wakaka wote wawae, wenye mafuta wote miguuni. Kaa tayari, weka nyayo zako vizuri, utaziendea hatua zako za kuolewa. Utaenda kwenye kumbi utakayoolewa, utaenda kwenye kumbi utakayoolewa. Vifungo vyote walichokufunga mpaka miguu yako vifungue. Walikufunga makaburini, walikufunga kwenye mizimu, walikufunga kwenye migomba, walikufunga mpaka miguuni. Mpaka miguuni kuna moto unatembea, kuna moto unatembea, kuna moto unatembea, kuna moto unatembea. My God, my God, my God, kuna moto unatembea, kuna moto unatembea. Walikufunga usiolewe kwenye miguu yako, miguu inawaka moto, miguu.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Bishop Dr. Getrude Lwakatare, ni mama, ni mchungaji, ni kila kitu ambacho unaweza ukampa jina lolote zuri, kwa sababu si tu anachunga kiroho, lakini wajali waumini wake. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Kamonga, lakini kwa update zaidi ili uweze kufuatilia matukio mengi yanayotokea katika kanisa la Mlima wa Moto, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Catherine Kahabi, you can call me CK. Amen.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.